Yes, Ann.
Good morning.
Good morning to you.
Good to see you.
Good to see you too.
Umeniambia kwamba pia wewe ulisomea mambo ya utangazaji.
Yeah, sure. I'm a journalist.
Karibia microphone vile nimekaribia.
Okay.
Yes, like that.
We good, eh?
Unasema kwamba ulisomea mambo ya utangazaji.
Yes.
Ah.
I'm a journalist by profession, and that is why I'm here actually.
Yeah. Okay.
Yes, and also ni mambo ambayo napenda kufanya na I think it is I can say it's a dream come true.
It's a dream come true kuwa Radio Maisha.
Yes, to be, yeah, sure.
Sasa itabidi Okoth upige picha za kutosha kabisa kabisa because sasa kama ni dream yako, you never know about tomorrow, si ndio?
Yeah. Yeah, sure. And I thank God that we are here, courtesy of Think Twice Kenya.
Awesome. Yeah.
So, yeah, I'm grateful.
Yeah. Beautiful. Sasa unajua wewe Okoth uko katika ile biashara ya kuuza nguo kuukuu na every Thursday huwa tunaangazia masuala ya biashara.
Yeah.
Basically that's why you're here.
No.
Utueleze kama kuna mtu ambaye angetaka kufungua biashara ya nguo kuukuu, how do we go about it basically, si ndio?
Yeah.
So hebu tueleze, what do you do at Think Twice?
So, first of all, my name is Okoth Edwin.
Yeah.
I am the social media manager, Think Twice Second Hand Clothes Kenya.
Okay. Yes.
Sorry. Oh yeah. Yeah, I'm the social media manager, Think Twice Second Hand Clothes Kenya, and basically that is what I do.
Yeah. Mm-hmm.
So my work there is to make sure that Kenyans wanapata the information that they need about us.
Mm. Mm. Okay.
So we are on all social media platforms.
Okay.
That is where we post our daily prices, we post our new openings, grand opening.
Okay. Mm.
Like this Saturday, we have a grand opening at Valley Arcade.
Okay.
Yes, we are opening a new shop called Think Twice Gold.
Okay.
Yes, so we sell grade A hapo.
Mm-hmm. Asante.
Yes.
Okoth, sasa hebu tueleze hivi because nilikuwa naangalia statistics, eh?
Okay.
Na ukiwa katika hii biashara ya kuuza nguo, of course lazima uko na facts at your fingertips, eh?
Yeah, sure.
Nilikuwa naangalia between mwaka wa 2014 and 2019, sisi kama Wakenya tuliimport 741,000 tons ya nguo za mtumba. Hizo statistics bado zipo ama kuna vile ambavyo tumeendelea kuimport hizi nguo za mtumba?
Okay, the imports zinaenda juu because the mitumba business itself employ more than 2 million people in this country.
Mm. Aha. Yeah.
More than 2 million people in the country, they are benefiting from the mitumba business.
Mm. Mm.
So in one way or the other, we attract a lot of people to do the same business kwa sababu it changes a lot of people's lives in this country.
Mm. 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 Mm.
And mitumba mostly inakuanga iko linked to those people who live below the poverty line.
Mm. Mm. The poverty line. Yeah.
Yeah.
Mm.
So unaona it attracts more people to try kwa sababu it's cheap to start.
Mm. Mm. Yeah.
Unaweza anza from scratch, like you don't have that enough capital, but you can get one or two pieces from thrift stores.
Mm. Yeah. Mm.
You can get some of the pieces from the market, Gikomba market.
Mm.
Yeah, so the imports are going up, and we thank the government that they are trying to ensure that the mitumba business and the mitumba sector and the also footwear industry wanapata a good environment of doing the same.
Mm. Okay. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Kufanya biashara.
Yes.
I remember wakati ambapo kulikuwa na kampeni za uchaguzi Okoth, baba pia alikuwa mwaniaji, Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, na akasema wewe ni kana kwamba akichaguliwa ataban biashara ya mitumba so that we can promote local manufacturing sector ya nguo.
Yeah. Ataban mitumba, yes. Sure.
Ulikuwa katika hii sekta bado?
Yes, I was in the same sector.
Okay.
Na ilitutingiza sana kwa sababu you know the wave that was there hiyo time.
Mm. Yeah.
Yeah, kuna venye I think Kenyans walikuwa overconfident that he is going to grab that seat.
Yes.
So unfortunately things didn't go his way, but ilitutingiza sana kwa sababu for example, kama mimi here, I wouldn't have been here if it is not because of mitumba.
Mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Yeah. Mtumba business.
Yes, and you see, we cannot be sitting on the same seat sisi wote.
Yes. Mm. Mm.
Like you see where you are sitting now, ipo siku maybe nitakuja kukaa kiti yenye umekaa.
Yeah. Mm. Ni kweli, I agree. Yeah, it is true.
Yes, si ndio?
Yeah.
Yeah, so we can't be here sisi wote.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So kama mimi venye nimekwambia at first nimefanya journalism.
Yeah.
So you see, Think Twice imenipatia platform ya kuensure that my talent and the ability ya kufanya marketing and social media, that is Mambo ya journalism.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So niko employed. If that had happened, singekuwa na kazi.
Ni ukweli.
Singekuwa na kazi. And for example, just Think Twice alone has employed a lot of people. More than 600 people wana benefit from that.
Yeah.
And generally the country.
All right.
Yes.
Aha, all right.
Yeah, sure.
Hebu tuambie hivi Okoth, tutachukua very short commercial break, msikilizaji, tuweze kupata tama la maji and then tusikie Studio B inasema namna gani.
Yes.
Okoth, hebu tueleze hivi, hizi nguo kukuu ambazo zinakuwa imported, zinatoka mataifa gani? Because kuna wale wanasema, "Oh, this is first camera XUK, la, la, la." Tuna import from which countries specifically?
Yeah, okay.
Yeah.
It depends pia na some of the people and the traders. Some of them, oh, they go for quality. Some of them, they go to what they can afford. So mostly which zenye zinakuwa affordable to most of the Kenyans, unapata they export from China.
From China.
So yeah, they import from China.
Yeah.
Yes.
Uh-huh.
So wana import from China.
Yeah.
So wakiimport from China, they find that wanapata at a cheaper price so that they can resell pia. Yes, we have kuna wale tuna export from UK.
Yeah.
Yeah, kuna wale wana import from Canada, the European countries, you see.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh.
So Netherlands also, they are also part of the, yeah, sure.
Netherlands pia. Okay.
So those are some of the countries zenye zina yes, we can import from.
You can import from, eh? Okay.
Yes.
Maswali ni mengi, Brian. Wacha kwanza tuchukue a very short commercial break. We are coming back, eh? And SMS nambari yangu ni 22277. Of course, kama uko na swali, you want to ask any question, you can always do that, eh? Naweza kufungulia laini ya simu baadaye, msikilizaji, maswali mawili matatu. Brian is here. Tujue hii mtumba business inafanyika namna gani. Of course, is a social media manager pale Think Twice, eh? Ni biashara tu ya nguo kuukuu and inakuwa tamu zaidi. All about mtumba, biashara ni biashara. Nazungumza naye Okoth, Mr. Okoth. Okoth, hebu sasa tueleze, talk to us about grading.
Yes.
Tunasikia kwamba kuna grade A, sijui kuna grade whatever ya nguo, na pia unaweza kuadvise mtu ambaye angetaka kuanzisha hii biashara ya mtumba. How do you go about it?
Okay.
Yeah.
So when it comes to grading, kuna hiyo the grading inakujia side ya sorting.
Yeah.
Yo, so hiyo inatokea from sorting centers.
Aha.
So wakianza kusort, kuna zile nguo unaweza anza kusort, unaona this is very nice. Haikai hata imetumika. So unapata maybe ilitumika once, then akachoka nayo, mzungu akachoka nayo, akaamua kudonate or ku resell pia.
Yeah. Mzungu akachoka nayo. Yeah.
So kama kuna zile zimevaliwa once, kuna zile zimevaliwa mpaka unaona ni kama pesa imeisha ndani.
Ni ukweli?
Yeah, so there's nothing you can get from that.
Yeah.
Kuna zile pia za hapo katikati, so ni kama grade A, B, C. Yes. So for a person who wants to start up a mitumba business, anafaa azingatie hizo gradings sana, kwa sababu you might start a business yenye ambayo wewe mwenyewe maybe kushinde kumanage, unaona?
Yeah. Okay. Aha.
So juu ya the quality, you don't know, haujui quality kunaenda aje, grading inaenda aje.
Juu ya? Yeah.
So you are supposed to know ya kwamba wakati ambapo unaenda kutafuta supplier ama unatafuta mtu ambaye anaweza kukupatia hizo bales, unafaa ukuwe aware that kuna hizo gradings.
Sasa utajua aje? Kwa mfano mimi huwa naona kwamba hizi bales mob ziko Gikomba.
Yes.
Ya, kuna maduka specific ambayo unaenda kule Gikomba na bale zimefungwa. Unafaa kuambia mtu afungue uone kabla ununue.
No, not really. Kuna zinakwanga ziko zimekwa label. Yeah, most of the mitumba bales zinakwanga zimekwa label.
Aha. Yes.
And the labels zenye zimekwa, you will definitely know.
Aha.
Unajua ukiangalia bale na nje utaona venye inakaa. It looks bright, it looks ni safi, inaku attract, yes.
Ni safi. Aha. Aha.
Of which pia still unaweza request. There are those traders wenye, especially in Gikomba, they are very nice traders.
Yeah. Aha.
Yeah, unaweza enda hapo uambie, "I want grade A."
Yeah.
Hata kupatia another grade ama grade B or, ama others call it grade 1.
Aha. Aha. Yeah.
So hawatakupatia that one.
Yeah.
Kuna wale hata wako willing kukufungulia so that you can see.
Aha. Aha.
Juu pia wao wako kwa biashara, hawawezi kuuzia.
Aha.
Sidhani kuna mwanabiashara ambaye anafanya mitumba.
Hey, wewe kuna watu matapeli, Okoth. Kuna matapeli.
Not really matapeli, matapeli, but wale watu ambao wanafanya biashara in a straight way, kwa sababu Ukiwa unafanya biashara, you must know that unafaa kukeep huyo customer.
Yes. Referrals.
Yes, unafaa kukeep huyo customer, ufai kumuuzia kitu wrong. And that one now inaenda to those people wenye ambao wanataka kuanza mitumba business. Wakati ambapo unaanza biashara yako, unafaa ku make sure ya kwamba hizi nguo ambazo unanunua, unataka kuuzia watu with good heart, kwa sababu mitumba business iko linked na watu ambao wanaishi below the poverty line.
Oh.
Yes.
Really?
Yes. Iko linked a lot with that. Linked a lot with
Mi nishaona watu ambao wako kwa corporate, eh? Oh, yeah. Na ukiuliza huyu chali, hii shati ni kali, nakwambia, ah, hii ni grade 1 camera, first camera.
Yes. But now being linked, unajua sasa huko nje, yeah, wanaona ni kama mitumba is linked to watu ambao Yes, wanaishi kwa hiyo below poverty line.
Poverty.
Na ina serve a lot of them because ni mitumba ni affordable. So that is why wana link that people who purchase mitumba wako hawana pesa ya kununua nguo mpya.
Hawana pesa ya kwenda kununua nguo mpya. Shati moja ati 5000.
So unaona inapatia watu wengi sana chance ya kushop na kupurchase affordable and quality clothing.
All right.
Yes.
Now, if I decide today, Okoth, kwamba nataka kuanza biashara ya mtumba na umetaja kuna Netherlands, nguo za UK, nguo za China. Do you have specific advice uambie mtu kama ni mwanamke wewe wataka kuuza dresses za ofisi, official dresses, endea beli ya mtumba kutoka China ama Netherlands?
I wouldn't want to take sides. Lakini I think hao watu ambao wana import the mitumba containers, hizo bales, mostly ambazo zinatoka nje zinakuanga, unajua unafaa ujue ya kwamba hizo mitumba ambazo zinatoka huko nje zinakuja Kenya kusustain watu. Yes, si ndio? Kusustain watu ambao hawafikii hizo standards za Hizo nguo mpya.
Kununua nguo mpya.
So what you are supposed to do as a person mwenye anataka kuanza mitumba business, unafaa kuensure that lengo lako ni lipi. Unafaa ujue lengo lako ni lipi. Watu ambao unataka kuserve, njia yako ni nini? What is your main?
To make money, bwana.
To make money. And making money, you won't make money kama hauko straight. Kama hauko straight. So unafaa win the faithfulness of customers wako. Yes.
And give them a very good product.
A very good product.
Kama ni nguo, ni watu wa ofisi, uza nguo mzuri.
Yes. Uza nguo mzuri. Uzia watu nguo mzuri na watu wanapenda mitumba. Watu wengi sana, more than millions of Kenyans wanavaa mitumba.
Wajua mtumba, kitu cha kwanza Okoth, it is unique.
Very unique.
Nikichukua nguo ya mtumba ambaye ni nzuri, chances za kupata mtu mwingine akiwa na nguo kama hiyo, they are very rare. Na mimi sasa kusema mambo ya Eastleigh ama Garissa ama nini.
Very rare.
Unajua ukienda pale Garissa, mnapatana mko wengi kwa street, eh? Kwani brother
Mmevaa nguo same. Zimefanana.
Zimefanana.
So, uniqueness pia una au si rahisi upate mtu amevaa the same cloth yenye umevaa. So utakuwa unique. Utakuwa you have the chance of mixing your fashion with the models also.
That is it. Yeah.
Hapo models pia they have an advantage of that. Kwa sababu mitumba ni rahisi sana ku mix, you blend the fashion. I deal with a lot of models, by the way, as a social media manager of Think Twice. So Wanapenda mitumba sana sana sana.
Wanapenda mtumba.
Even our celebrities in this country. Yes, we meet a lot of them, they wanawear mitumba.
Mtumba ni fiti.
Mitumba ni fiti and ni kitu ambacho serikali inafaa kusukuma kabisa. Yes, the things za kuban haifai kukua kwa sababu itakuwa imeaffect watu wengi sana. Itakuwa imeaffect watu wengi sana. Millions of Kenyans watakuwa unemployed. Millions, including me.
It is true. Hautakuwa na job.
Sitakuwa na job.
Sasa hebu tueleze hivyo Okoth. Now let's go to real numbers. Eh?
Okay.
Sasa nimefungua mtumba. Biashara iko aje? How is the business now kwa ground? Nimeleta bale moja ama mbili za shati za wanaume. Biz iko aje?
Biz iko poa. Ni kitu ambacho unaweza you can rely on. Mitumba business, unaweza fanya biashara ya mtumba na uko unafanya hiyo peke yake. Na if you go to Gikomba market, utasikia a lot of women and men ambao wanafanya mitumba business na wanaishi vizuri sana. Wamesomesha watoto from nursery school up to campus mpaka they are very well. Ukiangalia venye wanaishi, wanaishi vizuri kabisa. Kwa sababu mitumba business profit wise It might be also inaweza kupatia even double profit.
Okay.
Yes.
Yeah.
Yeah. Unafaa ujue mitumba business ni unaweza import, for example, a bale ya men shirt yenye umetumia, for example.
Kwa mfano bale moja poa, grade 1 ya shati za wanaume inaweza kuwa roughly how much?
Yes. Roughly grade 1 inaweza cheza around between 15 20 hapo.
That's affordable.
15,000. Very affordable.
Na hiyo bale iko na shati ngapi?
Most of the pieces za bales utapata zinaenda around more than 200 pieces.
200 pieces, eh?
Yes.
So to assume hizo shati unauza 1,000 moja moja. So ukiuza shati 20 usharudisha pesa zako.
Usharudisha pesa zako.
So umebaki na 180 shirts. You can even sell at 500.
Imagine. You can sell venye unataka.
Yeah.
Very affordable.
Yeah.
Very affordable. Unauzia watu na they won't complain. Yes.
Hawatalalamika.
Hawatalalamika kwa sababu umewauzia kwa bei ambayo wanaweza afford.
Yeah.
Wanaweza afford na pia wanavaa kitu ambayo ni very quality, including the shoes.
Yeah.
Including shoes. Pia viatu kuna za mitumba.
Yeah.
Shoes, viatu za mtumba, ukipata kiatu ya mtumba na unaiangalia hivi, if it is grade A, even grade B,
Yeah.
utafikiria mko on the same level na yeah, na prezo.
Wow. Na prezo, rezo.
Yeah, even the presidents niko sure wanaweza kuwa wanavaa hizi mitumba.
You are very right.
Yeah.
Now, sasa Okoth, hebu show hivi. It is one thing kuwa na hiyo biashara ya mtumba and it's another thing to do marketing for your business.
Yes.
Na sasa especially vile wewe uko katika ile social media sector, how do you market your mtumba business to make sure kwamba hautakula stock na hautakaa na stock yako, because kuna biashara zingine ukipita tu kwa mtaa unacheki hii shati si nimeiona for the last 2 years. Hii biashara kwani iko namna gani? Talk to us about social media marketing for you to be able to make money in your mtumba biashara.
Okay.
Yeah.
Thanks for that. First, kuna wale watu ambao wanapenda the online space.
Yeah.
The online space saizi, unajua the world is going digital.
Yes.
So ukianza kufanya mtumba business, na nimeona on social media watu wengi sana wana advertise on social media mitumba, wana dance sana na mitumba sana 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 sana.
Wana dance sana bwana. Yeah.
So when it comes to online, watu wanafaa kujua ya kwamba ile maisha ya mtu kupita kwa barabara kuona unaona ati wanauza ndio unaenda hapo.
Yeah. Walk-ins.
Kuna venye we are going, tunatoka huko. Tunatoka huko. Na naweza ambia watu ambao wanafanya mitumba business, ukiwa online, make sure that your content ina represent what you sell.
Yeah. Aha.
Yes, you focus on what you are selling.
Aha. Yes.
Kama ni shati, make sure that hata kama unafanya, you are creating content, make sure you have a good image, unasukuma your brand or your business very well.
Yeah. Creatively.
Creatively.
Yeah.
Kwa sababu you can get employed with these companies.
Yeah.
There's a lot of companies zenye zinafanya the same business.
Yeah. Yeah.
Like me, for example, you see I'm here because of creative, being creative.
Yes. You're very creative.
Yes. So thank you for that.
Yes, yes.
Yeah. So when you are smart, make sure you get those numbers. Tafuta hizo numbers, market, end up mtaani. Yeah, because unaona, for example, we do street marketing.
Photography.
Street marketing.
Or marketing.
Yes, street marketing. Now hapo tuna issue flyers. They can create flyers.
Uh-huh. Uh-huh.
Flyers na ni cheap to create, depending on the level of what you afford.
Yeah.
Unaweza amua kwamba hata na print design kwa cyber, then unakatakata, unaenda unapeana, inakuwa ni kama flyer.
Yeah. Uh-huh.
So depending na level yenye uko, make sure that unafika ground. Fika ground, enda mtaani, ambia watu mimi nauza nguo confidently, kwa sababu that is what is keeping you there. Hiyo ndio kitu ambayo inakusaidia, unajisustain, unavaa vizuri, unaishi vizuri, unakula vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
So online marketing, I really encourage them, kwa sababu mimi mwenyewe personally I see how things go. Yeah, naweza, yani niko kwa ground, naona venye vitu zinaenda online, naona venye watu wanasifia mitumba.
Uko kwa ground. Yeah.
Watu wengi sana wana benefit from that.
Yeah.
Watu ambao hawawezi fungua duka, for example, no, hawawezi kuwa kama Think Twice, ndio unataka kuanza biashara yako, unaweza nunua dummy, Take dummy ni 1500 shillings.
Yeah. Yes. Ivalishe nguo.
Ivalishe nguo. Kama hauwezi afford, jivalishe wewe na uweke kamera mbele yako na udance.
Na udance, lakini watu wanadansa na kwa TikTok bwana. Somebody wants to do business but ukifikiria mambo ya kudance, ai, unachoka.
Yeah, kudance. You can also talk.
Yes.
Unasimama unawambia like this outfit iko hivi, iko hivi, iko hivi. Yeah, unafaa kuwe na good, wacha niite PR. Ongelesha watu kabisa, zungumza na wao, waeleze, convincing power by the way. Unafaa kuwe na ulimi mtamu kwa sababu the moment unaingia kwa any business, not even mitumba tu.
Ni ukweli.
Ukiingia kwa biashara yoyote, unafaa kuwa unajua kuzungumza na watu.
Communication skills.
Yes, communication skills zinafaa zikuwe top notch.
Aha.
Customer service.
Yeah.
Customer service is very important. Ongelesha watu vizuri, waserve vizuri, treat them well, smile. Hata kama you had a bad day, umetoka kwako una mashida, umekasirika, enda hapo, go and smile.
Yeah. Smile for the customers.
Eka smile yako yote, the best.
Na wale ambao makastoma wanashinda wakiuliza ni ngapi, ni ngapi, ni ngapi, ni ngapi, hawanunui bwana. You even smile with those ones, eh?
You smile.
Yeah.
Yes, you should just smile.
Okay.
You don't have any option, any other option ya kuto smile customer.
Yeah. All right.
Hii hata inaenda inakata cross all the businesses.
Yeah. Uh-huh.
Smile to that customer, convince that customer. And by the way, ukifanya online unafaa unaweza, you can even start hii mambo ya gifting. Yes, you just gift a customer.
Free.
Huyo, yes.
Okay.
Unaweza mua today I want to buy, unaweza chukua maybe 500 shillings for example.
Yeah. Uh-huh.
You gift 5 people.
Uh-huh.
Unawambia hii so nunua chai next time.
Nunua.
Yes. Unafaa yeah, hata wahi kusahau.
It's a strategy, yeah. Ni ukweli.
Hata wahi kusahau. That is why unaona kuna shopping vouchers.
Interesting.
We give shopping vouchers. Yes, you participate in a challenge, you win a shopping voucher. Huyo customer mbona asikukumbuke? Akivaa hiyo nguo atakumbuka mahali alinunua na atarudi.
Atakukumbuka. Yeah. Aha.
Yeah, so you must be smart when you are marketing, when you are unajipresent online.
Perfect. Okay. Yeah. Aha.
Yes, so online inaweza kukill ama ikubuild.
Aha.
Yes, so depending na venye unajibeba.
Sasa unajua mimi nafikiria mavijana ambao wako na simu kubwa kubwa, lakini sasa unazitumia kuangalia ma socialite pale. Yeah, unaweza enda pale chukua beli yako ya viatu fiti, beli ya 10,000.
Yeah.
Hata ambia mtu akutafutie 10K.
Yes. Kuna hata belts za 6,000, 5,000.
Market. Exactly.
If you can't purchase a bell, enda Gikomba.
Yeah. Select moja moja.
Ingia Think Twice, chukua moja moja.
Yeah. And then you're good to go.
Yeah, chukua moja moja, you are good to go. Yes, by the way, we attract a lot of traders.
Yeah.
Bulk buyers, a lot of them.
Uh-huh.
Wanakuja, wananunua viatu, wananunua nguo, wananunua duvet, wananunua, they buy everything.
Uh-huh. Uh-huh. They resell.
They resell.
Okay.
Yes.
Sawa. So Okoth ako karibu kuondoka msikilizaji in the next like 5 minutes, eh? So natamani kama unaweza kumuuliza swali lolote kuhusu biashara ya mitumba in the country, eh? Na mimi huwa najiuliza kila mtu ukienda kwa estate anauza nguo, anauza nguo, anauza nguo. Ai, hawa watu wote wako na makastoma kweli. Everybody is selling clothes.
Mitumba inaserve watu wengi.
Yeah.
So hata ufungue yako Anjogu, ufungue yako pale, nifungue yangu pale. Any other person afungue, tukue like it's a market. Kila mtu at the end of the day utatoka na kitu.
Akona customer wake.
Uko na kakitu, lazima utatoka na something yenye unaweza beba upeleke nayo nyumbani kwa familia.
Okay. Beautiful. All right.
Yes.
So you can talk to Okoth pale 0719012700 in case you have any question. 0719012700. But now we're going to do this, my lovely people. Bonyeza *883#. *883#. Hapa ni kucheza na vikapu nambari 1 all the way to nambari 6. Cheza na 50 shillings. At the end of the day you can win up to shilingi 300,000. Unasema namna gani? Hello Kevin. Pole kidogo pale. Radio Maisha, hello, good morning.
Good morning Anjogu.
Morning.
Mimi ni Kevin kutoka Homa Bay.
Yes, swali lako Kevin.
Sasa swali yangu ni hii. Huyu bwana sijui anaitwa Okoth ama anaitwa nani?
Yes.
Alikuwa anasema ati business unaweza chukua online, na mimi naonanga maduka mingi amekuja akazungumzia mambo ati kupata yako customer wako mmoja kama 100. Kuna duka ingine huwa na buy hapo nguo. Sometimes naendanga hapo na buy t-shirt, longi na viatu, unapata huyo customer wangu ananipatia hata kama so mbili bwana, hii kwa vile ni customer wangu chukua hii so mbili. Sasa nauliza, aendingi hasara ama yeye mwenyewe anajua vile anafanya?
Anauliza mambo ya online marketing ama online sales.
Yeah.
I don't know.
Anauliza about kupeana voucher, gift voucher. Yes.
Ah, okay.
Wakati ambapo unapeana gift voucher, Obviously utakuwa ume gain something, utakuwa umepata kitu from hiyo biashara yako, kwa sababu huwezi sema unaanza biashara then immediately unaanza kufanya kupeana, unapeana yes.
Unaanza kupeana ma freebies bwana, utasota.
So hiyo ina apply, usha grow kidogo, you have that stamina ya unaweza chukua 100. Yes, you gift. So hiyo lazima utaangalia the profit wise imekuwaje. Pia unaweza angalia ule customer mwenye unajua kuna wale committed customers.
Yes, they are there.
Yes, wale anakuja pale kila time, kila time, kila time. You must keep that person and a way ya kukeep those people, those customers, gifting them.
Perfect. Wacha tuangalie wa mwisho msikilizaji, because of our time. Radio Maisha, hello, good morning. Wacha tuende kwa huyu ako kule sehemu ni Uasin Gishu ama ni wapi? Kidogo Radio Maisha, hello, good morning. Morning.
Good morning.
Changamka please. Good morning.
Good morning to you.
Yes ma'am. Ongeza sauti, hatukupati kabisa.
Nasema
Yeah. Oh, amepotea network. Radio Maisha, hello. Good morning, Bet.
Good morning. Good morning, I'm Jogi.
Morning, vipi dadi, swali lako tafadhali?
Mimi naitwa Mr. Betla, leo napiga simu kutoka maeneo ya Uasin Gishu. Okoth,
Yes.
acha nikwambie kuna
Weka simu vizuri dadi please.
nimeweka an, nimeweka.
Yes.
Unajua zingine mtumba an kuna mtumba ngine yenye inaimportiwa kutoka ng'ambo, ikifika Kenya inakuwa wastage. Unaweza pata karibu River Nile, karibu River Nairobi hapo unaweza pata imejaa. Sasa wenye anaenda kuchagua hii mtumba katika ng'ambo analete tu kwa sababu amenunua mtumba, kwa sababu kuna zingine yenye inaimportiwa kutoka ng'ambo na unatuletea na wanabiashara anatuletea, na saa zingine ni wastage, mzungu imefaa mpaka imechoka, ukiona inasema hii inaenda kukua dustbin katika Kenya.
Asante Bet. Actually nilikuwa naangalia statistics Okoth, between 20 to 50% ya zile imports za mtumba ambazo zinakuja in the country, they are of very low quality. So zinachafua mazingira because zinatupwa, zinaenda kwenye mito. It's environmental pollution. Yeah.
So for environmental pollution, I can boldly say that it is not true. Kwa sababu gani? Waste ambayo inatoka, sidhani kuna mtu ambaye anaweza enda anataka kuimport waste kuleta in this country. Kwa sababu hiyo waste unataka kupeleka wapi? Okay, we can't say that ina mitumba kwa mtumba bela hakuwezi kuwa hakuna waste. Lazima kuwe na waste, but
Lakini pia wazungu wanaweka takataka kwa nini?
it is not okay.
Ama juu sisi ni Waafrika?
Si takataka as per se, but waste ambayo inakuja in this country naweza sema it's 2% of a bale or of a bag.
2%. Okay.
Only 2% of all those items. Na pia si ati ni waste waste.
Okay.
Yes, kwa sababu we find a way, kuna dumping sites ambazo kama kuna hiyo waste zinafaa kupelekwa.
Okay.
Yes. And I think the government imeka a very good nini of collecting those.
Okay.
Yes.
Hiyo Nairobi iko na takataka, tusiwasifu sana pia. Takataka ile iko Kanairo. But anyway, Okoth, I want to appreciate you for your time, eh?
Yeah.
You have a minute. Na kuna kitu ambacho natamani kuuliza.
Okay.
I don't know whether it's sensitive or I don't know.
Okay.
Huwa pia nguo za ndani zinaimportiwa. And how healthy is that? Unapata kwamba kuna nguo ya ndani kifuniko cha asali. And how healthy is nguo ya ndani mtu kuvalia ambayo imeimportiwa? Yeah.
So when it comes to nguo za ndani, kuna zile bales unaweza pata.
Yeah.
By the way, unajua nimekuwa in this industry mpaka nimeona the bags, the imports venye ziko. Hizo sasa ndio huwa tunaweza ziko a part of the 2%. Unaona? The 2%.
Okay.
And for example, kama sisi Think Twice, we don't sell that.
Yeah. Yeah.
The only we only sell hizi za maziwa za kina mama.
Ni kweli. Asante. Thank you for using that word. Yeah.
So
Ama brass. Tuseme tu brass.
Oh sure. Bra.
Yeah.
So it is inakuanga ni kama part of the 2%.
Yes.
And by the way, si propaganda, that is the reality. Kwa mtu yoyote ambaye anafanya mitumba business anajua that is the reality. Kwa sababu utapata maybe the innerwear iko inaweza kuwa inakaa good, still bado inaweza kuwa iko good.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Utapata iko sawa.
Iko sawa.
Haijatumika sana. But sio ati ya kwamba inakuanga zimechanika mpaka yani inakuja inakuwa ni kama waste in this country.
Inaweza oshwa vizuri na ivaliwe vizuri na iko good quality.
Yes.
Alright, Okoth. So tupatane Saturday. Umesema kwamba in 20 seconds.
Yes. All the roads, all Kenyans, tunataka tuweke jam Valley Arcade. Yes, we are opening a new shop inaitwa Think Twice Gold. Yes.
On Saturday.
So, on Saturday.
Yeah.
Hapo Valley Arcade.
So kama mwanabiashara niko na swali nataka kukuuliza, can I consult with you in case niko na maswali? You can give us your number, si ndio?
Yeah, sure.
07
076 9 mara 4, that is 076 9999 694.
Aha.
Yes, 076 9 mara 4 694.
Aha.
Yes, ukiwa na swali yoyote, in case you want to visit any of our stores countrywide, you can contact that number for locations, prices, new openings, clearance sales.
Ama tu kujua biashara, kufungua biashara yako ya mtumba, si ndio?
Sure.
Alright, Okoth, thank you so much for coming. Bila shaka hii Sato ikiwezekana, Mungu akijalia, tutaonana.
Inshallah. I want to see you there, by the way. Tupatane Valley Arcade.
Niweke nguo mbili smart za kwenda Kigosho. Sawa.
Lazima, lazima, asante.
Alright, thank you so much. Okay, sawa.